Moja kwa moja chakula cha ubongo, karibu tuangazie dawa ya fangasi za kwenye vidole, miguuni na mikononi. Kama una fangasi kwenye vidole, miguuni na mikononi, tafuta asali mbichi, uwe unapakaa eneo ambalo limeathirika. Muda wa kulala usiku utakwenda kupata matokeo mazuri ndani ya wiki tu. Naam, asali mbichi, alafu uwe unapakaa maeneo yenye fungus, kama ni kwenye vidole, mikononi, miguuni, wewe paka hayo maeneo. Na pakaa hiyo asali mbichi wakati unakwenda kulala. Mara baada ya kuoga, umejisafisha vizuri na ukajikausha vizuri, basi pakaa hiyo asali mbichi, utakuja kupata matokeo mazuri kabisa. Lakini pia tiba nyingine ya fangasi za kwenye vidole, miguuni na mikononi ni mafuta ya taa. Naam, mafuta ya taa haya haya yatumie kujitibu fangasi. Ukishajisafisha vizuri maeneo yenye fungus na ukajikausha vizuri kwa kitambaa kizuri, paka mafuta ya taa. Naam, nyunyuzia mafuta ya taa hayo maeneo asubuhi na usiku kabla ya kwenda kulala. Hakika na yenyewe ni dawa nzuri ya fungus. Kingine kupitia hapa chakula cha ubongo, karibu uweze kufahamu dawa ya asili ya uzazi wa mpango. Naam, hii ni dawa ya asili ya uzazi wa mpango. Hii inawahusu wanawake. Je, unahangaika kuweka kijiti? Je, umechoma sindano na labda siku zako zinasumbua kutoka? Basi nikwambie, tumia magadi ya asili. Naam, tumia magadi ya asili. Kila unapomaliza kukutana na mwenza wako, koroga kijiko kimoja kikubwa cha magadi ya asili, kisha unywe. Swala la ujauzito itakuwa historia kwako. Nikwambie tu usichoke, hakikisha umepata magadi ya asili. Hayo hayana madhara ya aina yoyote ile. Naam, umemaliza kufanya tendo wewe na mwenzio, basi ewe mwanamke, chukua magadi ya asili kijiko kimoja kikubwa, koroga katika maji, alafu kunywa, hautapata ujauzito. Lakini pia njia nyingine ya uzazi wa mpango, njia ya asili, hii ni njia nyepesi lakini ni njia ya hatari. Njia hii ukijichanganya tu itakuwa imekula kwako, yaani hautapata ujauzito tena. Njia hii ni kwamba kama unataka kutoshika ujauzito, chukua kitambaa kisafi na subiri hadi siku ukiingia kwenye siku zako za hedhi. Ukishaingia tu katika siku zako za hedhi, tumia kitambaa hicho kisafi kama pedi yako. Kifanye kama pedi. Utakapokitoa, kifunge mafundo matatu na ukihifadhi sehemu salama. Hapo hautapata ujauzito mpaka ufungue hayo mafundo matatu. Naam, tafuta kitambaa safi kabisa. Subiri, ukishaingia katika siku zako, basi hicho kitambaa kitumie kama pedi. Ukishatumia kama pedi, ukishakitoa, usikisafishe wala usikifue, kiache vile vile, alafu kifunge mafundo matatu na ukihifadhi sehemu salama. Hapo hautapata ujauzito mpaka ufungue hayo mafundo. Tahadhari ni kwamba endapo kitambaa kitapotea, hautapata tena ujauzito maisha yako yote mpaka unakufa. Ni njia nyepesi lakini ni hatari. Kitambaa inapaswa ukihifadhi sehemu salama. Unaweza kutafuta kikopo hivi ukakiweka ndani humo, ama ukaweka mahali ambapo hautaweza kusahau, mahali ambapo hakitaweza kuonekana na kutupwa ama kuhamishwa kwingine. Kumbuka, ukitaka kubeba ujauzito lazima ukipate hicho kitambaa, ufungue mafundo hayo matatu. Baada ya hapo utakwenda kupata ujauzito. Lakini je, hedhi yako imepitiliza? Umeingia katika siku zako na umepitiliza, yaani tarehe ulizotegemea hedhi yako itoke zimepita na hedhi haijatoka.
na umechukua kipimo, kipimo kimesema hauna ujauzito, basi nikwambie usijipe mawazo. Cha kufanya, chukua kitunguu maji kimoja kikubwa au viwili saizi ya kati, katakata, kisha chemsha kwenye maji nusu lita. Baada ya hapo ipua, kisha kamulia limao moja na unywe asubuhi na usiku baada ya mlo wako. Ndani ya siku 2 tu au siku 3, hedhi kama imekwama itaanza kutoka. Unaweza kuongeza ladha ya kinywaji hiki kwa kuweka vijiko kadhaa vya asali mbichi kama unayo, lakini kama asali hauna, kunywa hivyo hivyo. Kitunguu maji kimoja, kitunguu maji kikubwa kimoja au viwili saizi ya kati, vikatekate, chemsha katika maji ya nusu lita, kisha uwe unakunywa asubuhi na usiku baada ya mlo wako. Ndani ya siku 2 au 3, kama hedhi yako ilikuwa imekwama, utaanza kuiona ikitoka kama kawaida. Lakini njia nyingine mbadala, kama upo kijijini, chukua mizizi ya mzambarau, chemsha mizizi yake na kunywa glasi moja kutwa mara 3. Kama hedhi ilikuwa imekwama, itaanza kutoka. Hizo ni njia salama kabisa ambazo hazina mushkel. Kingine kupitia hapa Chakula cha Ubongo, karibu nikusogezee dawa ya figo. Naam, leo naomba nikupe elimu ya kutibu ugonjwa huu sugu, ugonjwa wa kiungo muhimu kabisa ndani ya mwili wetu, na hapa nazungumzia kiungo kiitwacho figo. Wapo watu wengi wanataabika na kuteseka wakipata tabu, na wengi wamepata matatizo ya mawe kwenye figo, figo kujaa bakteria, figo kushindwa kufanya kazi na kadhalika. Leo nakupa elimu hii kubwa, lakini kwa udogo wake na kwa kueleweka. Unazifahamu nyanya chungu? Naam, unazifahamu nyanya chungu. Sasa hizo ziache. Chukua majani ya nyanya chungu na sio nyanya chungu zenyewe. Naam, ni majani ya nyanya chungu. Matumizi yake, chukua majani ya nyanya chungu yapatayo 21. Naam, chuma majani 21 ya nyanya chungu. Chemsha kwenye maji ya lita 1.5. Chemsha mpaka yachemke sana. Baada ya hapo ipua, kisha utakuwa unakunywa glasi moja asubuhi na jioni. Hakika mabadiliko utayaona. Kwanza kwa kuanza kujisaidia haja ndogo ambayo haujawahi kuiona tangu umezaliwa. Ila usiogope, hapo ndio dawa itakuwa inafanya kazi yake sawa sawa. Nimekusogezea hiyo dawa ya figo. Ukitumia utakuja hapa kunipa mrejesho kile ambacho utakiona. Kingine kupitia hapa, karibu nikusogezee faida ya toto la ndizi. Naam, karibu nikusogezee faida ya toto la ndizi. Na kusogezea leo machache mawili matatu tu. Moja, toto la ndizi linatibu mkanda wa jeshi. Najua toto la ndizi. Ndizi kisha mea kwa chini kuna toto ambalo uning'inia. Sasa nikwambie, toto la ndizi moja hutibu mkanda wa jeshi. Cha kufanya mwenye changamoto ya mkanda wa jeshi, cha kufanya chukua lile toto la ndizi, kisha liunguze, kisha saga upate unga wake. Namna ya kutumia, changanya na mafuta yako ya kupakaa vizuri, yawe mafuta ya maji. Naweza chukua mafuta ya maji ya nazi au mafuta mengine ya maji. Changanya na unga wa toto la ndizi ambalo umeliunguza na kisha ukasaga. Mafuta hayo uwe unapakaa sehemu yenye athari ya ugonjwa huo. Ukipakaa kwa muda wa wiki moja tu ama wiki mbili, tatizo la mkanda wa jeshi litaondoka moja kwa moja. Lakini pia toto la ndizi hutibu matatizo ya hedhi kwa kina mama. Kama mwanamke anasumbuliwa na tatizo la hedhi, mfano kutokuwa balance kwa homoni, kutokwa na hedhi muda mrefu kuliko pitiliza, kutokwa na damu chache sana kusiko kawaida na mengineyo mengi tu yahusuyo hedhi, Basi fanya ifuatavyo. Tafuta toto la ndizi. Katakata toto la ndizi vipande vidogo vidogo, kisha chemsha. Chemsha mpaka liive. Alafu kula kama mboga asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3 mpaka siku 7. Utakuja hapa kunishukuru, maana utapata matokeo mazuri sana. Toto la ndizi liko na faida nyingi mno kama utafanya hivyo kwako ewe mama ambaye wasumbuliwa na hedhi. Kingine kuhusu toto la ndizi, toto la ndizi ni limbwata hatari. Naam, toto la ndizi ni limbwata hatari. Kwa wale wanaohitaji kurudisha mapenzi yaliyopotea au kufa, fanya hivi. Chukua toto hilo la ndizi, lianike yale majani yake yale, yaanike, yakisha kauka yasage vizuri upate unga wake. Namna ya kutumia, unaweza kuweka kwenye kinywaji unga huo kidogo au kwenye chakula huku ukinuia vile ambavyo unataka, iwe kwa huyo mume iwe ama kwa huyo mke, vile ambavyo unataka mapenzi yenu yawe matamu, yaweze kuwa mazuri. Unaweza kuchukua unga huo wa toto la ndizi ukauchoma kwenye moto kwa manuizi ya vile ambavyo unataka katika mapenzi yenu. Choma unga huo kwenye moto kwa muda wa siku 3. Baada ya hapo utaona mabadiliko mazuri sana. Unaweza ukachoma moto kwenye jiko la mkaa ama kibatari ama kwenye mshumaa, ukawa ukiunguza taratibu huku ukinuia vile ambavyo unataka wewe na huyo mpenzi wako mambo yaweze kuwa. Na kwa hakika mambo yatakuwa. Cha mwisho kuhusu toto la ndizi, faida yake. Toto la ndizi ni tiba kwa mtoto aliyebemendwa ama mtoto mwenye utapia mlo. Cha kufanya, chukua vile vitoto vya ndizi vilivyo ndani, kisha saga, alafu chemsha huo ujiuji. Mpe mtoto mwenye hilo tatizo atumie asubuhi na jioni kwa muda wa wiki 2, tatizo litakwisha. Naam, toto la ndizi ukilibanjua hivi kwa ndani kuna vile vitoto vya ndizi, vichukue hivyo, visage vizuri, alafu chemsha huo ujiuji, mpe mtoto mwenye hilo tatizo atumie kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa wiki 2, tatizo litakuwa limekwisha. Ya.